Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema yake ambayo imeendelea kuwa nyingi katika maisha yetu. Hata siku ya leo ametukutanisha hapa katika nyumba yake ya sala. Mnasemaje kwa neema hiyo?
Amina.
Asante pia kwa ajili ya Pastor Dizombe, barikiwe, nimekuona. Analetea salamu nyingi tu kutoka nyumbani, wao wamesali kundini, mimi niko hapa. Yaani nimefanikiwa tu kuja na mdogo wangu hapo Dickson. Unaweza ukasimama tu ukapunga mkono kwa kanisa. Amina sana. Lakini pia nimefurahi pia nimemwona rafiki yangu mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Nyerere. Mahali ulipo unaweza ukasimama tu na ukapunga mkono kwa watu wa Mungu. Amina sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Karibuni katika ibada ya leo. Lakini pia nashukuru kwa mtu wa Mungu Sheria anatuconnect kwenye mitambo. Ibada hii iko live Facebook, kwa ulimwengu mzima unatuona hapa. Jamani, mnasemaje kwa hilo? Wakati sehemu zingine wakifungia ibada wanaweza kutufuatilia kutoka hapa Masasi. Haleluya. Teknolojia nayo inakwenda vizuri. Lakini pia asante pia kwa Musa, naye pia anafanya vitu fulani pale kwa ajili ya program hizi kurusha kule YouTube kwenye mtandao. Mungu awabariki kwa juhudi zenu hizo. Asante pia mzee kwa ajili ya somo zuri la watoto. Basi niwakaribishe katika ibada na somo la mchana huu wa leo. Tutaimba beti moja katika kitabu kile cha nyimbo za vitabuni, wimbo namba 40. Wimbo namba 40. Njoo Roho Mtukufu,
Oshe moyo wangu,
Roho Mtukufu aje atakase
utakase nia yangu, njooni jaze sasa.
nia yetu. Imba ukitafakari.
Roho Mtukufu, njooni jaze sasa, utakase nia yangu, njooni jaze sasa.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Kama umefika sema amina, kama hujafika sema amna. Tumefika hapo katika kitabu cha Matendo sura ile ya 19 ikianza na mstari ule wa 11, maandiko matakatifu yanasema. Tumefika hapo. Tumefika hapo. Nasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita namna gani? Watu wa Masasi, Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Naanzia hapo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita namna gani?
Kawaida.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea. Pepo wachafu wakafanya nini? Wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la nani?
Yule anayehubiriwa na nani? Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu nafanya nini? Na Paulo nafanyaje? Lakini ninyi ni nani? Somo linasema ninyi ni nani? Tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, saa ya kuzungumza nasi imefika. Tunamhitaji Roho wako Mtakatifu akatufundishe. Ni katika jina la Yesu, amina. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo watu wanavitafuta sana ni mafanikio. Hakuna ambaye hapendi kufanikiwa. Na mafanikio haya, Pastor Dizombe, yapo katika kila nyanja. Katika nyanja za uchumi, nyanja za kijamii, nyanja za kila namna, hata nyanja ya kiroho pia. Ni vizuri ukihitaji kufanikiwa mahali fulani, ujue waliofanikiwa walifanyaje. Yaani kuona mtu fulani amefanikiwa, ni vizuri ukafahamu siri ya yeye kufanikiwa. Haleluya. Katika somo hili na katika mafungu tuliyoyasoma, tunaona Mungu anafanya mambo makubwa sana kupitia mikono ya Paulo. Paulo akiwa amekwisha badilishwa na anafanya kazi hii ya Mungu, kazi yake ilipata kufanikiwa sana kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Paulo ilifika wakati alikuwa akihubiri, anapohubiri hata jasho linapotoka, akichukua leso akitoa jasho, ile leso mwingine akiichukua akipeleka kwa mgonjwa, mgonjwa anapona. Unajua, ukiwa na Roho wa Mungu, mzee Mwambene, mafanikio makubwa yanakuja. Sasa kuna jamaa hawa ambao walikuwa wanatamani kufanya kama yale ambayo alikuwa anayafanya Paulo, lakini walikuwa hawajui ni kwa namna gani Paulo alikuwa anafanya. Walikuwa hawajui kwamba siri ya Paulo kufanya mambo makubwa vile ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza. Hawa watu, Biblia inasema wana wa Skewa walikuwa wangapi? 7. Hao wakaona Paulo huyu mbona alikuwa anafanya, hata na sisi tunaweza kufanya. Tena Biblia inasema walikuwa watoto wa kuhani. Yaani sio watoto tu wa kawaida, walikuwa watoto kwa wakati huu tungesema watoto wa wachungaji au watoto wa mzee wa kanisa au watoto wa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo wanapoangalia Paulo ambaye alikuwa ni mpagani tu anafanya mambo makubwa hayo, wakasema hata sisi tunaweza kufanya. Ndipo wale jamaa wakamchukua mteja wao wakampeleka, sijajua walimpeleka kwenye chumba gani, wanasema wanakwenda kumwombea mapepo. Wakamchukua hapo, na ninapojaribu kutazama hawa jamaa ninaona kama watu fulani wenye mbwembwe fulani. Yaweza kuwa waliweka hata matangazo ya kwamba hapa tunaponya. Wakawachukua, wakamchukua yule jamaa wakamweka pale na mbwembwe zao, wanasema leo kitakuwepo leo. Unajua, na habari ya kuombea mapepo kuna habari ya kusemezana na Mungu wako kwanza. Haleluya. Sasa hawa jamaa sidhani kwamba walipata muda wa kwenda kusemezana na Mungu wao. Wakafika pale wakamweka mteja wao hapo, wakasema usijali, sisi tunakuombea. Ndipo sijajua kama waliweka mkono juu yake au sijajua walifanyaje, lakini wanamwambia sikiliza pepo, Tunakuamuru kwa jina la nani? La Yesu. Ninapovuta picha ninaona pepo anaanza kutetemeka, kwa sababu mahali popote jina la Yesu linapotajwa mapepo yanatetemeka. Mahali popote jina la Yesu linapotamkwa nguvu za giza zinatokomea. Kwa hiyo ninamwona pepo anaposikia jina la Yesu anaanza kutetemeka, anafungasha virago vyake, anaanza kutembea kutaka kutoka nje, lakini jamaa wanaendelea kuomba. Wanasema tunakuamuru kwa jina la Yesu yule anayefanya nini? Anayehubiriwa na Paulo. Kumbe sio wa kwao. Ninamwona pepo anaanza kusema, wamesemaje? Anayehubiriwa na Paulo, kumbe sio wa kwao. Anarudisha virago taratibu. Maana wanatumia jina la Paulo kwa sababu eti Paulo alifanya makubwa na alifanya kwa nguvu ya Yesu. Kwa hiyo wanasema tunakuamuru kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Wanataka kutumia imani ya mtu mwingine wao. Yesu ambaye hayumo ndani yao. Sikiliza watu wa Mungu, yaani hata kama wewe ulizaliwa kwenye familia ya namna gani, imani inayokuokoa ni imani yako binafsi. Usidhani ya kwamba kuzaliwa katika familia ya Kiadventista basi itakufanya wewe uwe Muadventista kamili. Hapana. Lazima uwe na uzoefu wako binafsi na Mungu wako. Ndipo sasa huyu pepo anasema, sasa sikiliza, nadhani tuelezane vizuri hapa. Anasema, hebu tusome mstari wa 16. Anasemaje pepo alichowaambia? Anasemaje? Hebu angalia 19, amini 15. Mike iko hapo mzee.
Nasema yule pepo mchafu akawajibu
Sikiliza, pepo mchafu anatulia, anasema ngoja tusemezane. Akawajibu, anasemaje?
akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Ndio. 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 Hivi mmeipata hiyo? Haleluya. Watu wa Masasi, Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia sikilizeni, Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani? Unajua ninaipenda hii Biblia ya Kiswahili kwa sababu inatofautisha maneno haya mawili. Pepo anatofautisha, anasema Yesu ninafanya nini na Paulo ninafanya nini? Ninamfahamu. Kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo haijaweka vizuri kwa sababu inatumia neno moja. Inasema Jesus I know, Paul I know, but who are you? Ametumia neno moja. Lakini hii ya Kiingereza, ya Kiswahili inazungumza vile kwamba Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu. Hivi mnaielewa vizuri hiyo? Yaani kujua, unajua Biblia ya kwanza Mzee Morris, Biblia hii ya Agano Jipya, wale waandishi wake kwa lugha ya kwanza waliandika kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Na maneno ya Kiyunani kujua yako mawili. Kuna neno moja linaitwa ginosko na lingine linaitwa epistamai. Sasa anasema kwenye Yesu anasema anatumia neno ginosko. Ginosko maana yake kukifahamu kitu kutokana na kuwa na uzoefu nacho. Kwa hiyo anasema Yesu ninamjua na nina uzoefu naye. Ana uzoefu naye wapi? Kwa sababu walipigana vita kule mbinguni, akashindwa, akadondoshwa duniani. Haleluya. Anasema Yesu nilipigana naye Mikaeli nikashindwa, lakini pia nikashindana naye tena akiwa anazaliwa, nilitamani kumwangamiza, lakini uwezo wake ulikuwa ni mkubwa, nikashindwa. Nikapigana naye tena akiwa anakuwa katika steji zake za utoto, nikashindwa.
Alipofunga, lakini nilishindwa. Siku moja alikwenda Kapernaum, nikataka kumtupa kwenye korongo, lakini nikashindwa. Hata pale Getsemane nilitamani kumshinda, lakini Yesu alishinda. Hata pale msalabani nikamsema vibaya, lakini Yesu bado alishinda. Hata alipovumilia akafa, akaingia kwenye kaburi, nikaweka jiwe kubwa ili asiondoke. Siku ya tatu akaondoka. Anasema Yesu ninamfahamu na nina uzoefu naye.
Amina.
Yesu ninamginosko, ninamjua, ninamfahamu. Ginosko, mzee wangu Morris, ndio ile ambayo tulijadili siku moja nikiwa Bugema, ndio hii yenyewe ya kwamba ni kukifahamu kitu kutokana na kuwa na uzoefu nacho, understanding based on experience, una uzoefu naye. Lakini anasema Paulo ametumia neno la epistamai, yani ninamfahamu kwa kusikia sikia. Ingawa Paulo alikuwa anafanya mambo makubwa, lakini pepo linasema Paulo ninamsikia msikia. Wewe niwaambie watu wa Mungu, hata kama unafanya mambo makubwa kiasi gani, shetani anapoangalia hakuoni wewe, anamuona Yesu aliye ndani yako.
Amina.
Hivi tukilijua hilo, kuna haja ya kujitukuza? Eh? Kuna wengine kule nyuma wanasema tunajitukuza tu, haina shida, maana wako kimya. Kuna haja ya kujitukuza na kujitwalia sifa. Kuna haja ya kujiona wewe unafaa sana kuliko mwingine. Jambo lolote unalolifanya usidhani ya kwamba ni utukufu wako, ni Mungu anayefanya kazi kupitia wewe.
Amina.
Paulo ingawa alikuwa anafanya mambo makubwa mengi sana, lakini hili pepo anasema Paulo ninamsikia msikia tu. Kwa hiyo hata kama unatoa michango sana, hata kama unasaidia sana, hata kama wewe ni wa namna gani, shetani anafanya nini? Anakusikia tu. Haleluya! Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Yesu ndiye anayezungusha wigo wako wa ulinzi wako. Hakuoni wewe, anamuona Kristo ndani yako.
Amina.
Lakini anasema Yesu ninamjua na nina uzoefu naye, na Paulo ninamsikia msikia, lakini ninyi ni nani? Ha! Unajua mtu wa Mungu, kumbe kuna wengine tunaweza tukawa tunamsingizia shetani, labda niseme hivyo, kumbe hata kutujua hatujui. Oh, maisha magumu, shetani ananiletea shida. Kumbe ni kwa sababu ya uvivu wako wa kutokwenda kulima wakati wa mvua zimenyesha, alafu unasema shetani. Anasema huyu naye simjui. Haleluya. Maana wanaoonekana anayewafahamu ni wale ambao Yesu ameweka makazi ndani yao. Mwambie Yesu akae ndani yako, hata shetani atakuogopa. Haleluya. Ndipo anasema ninyi ni nani? Hebu tusome mstari wa 16, inasemaje?
Sema, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
Ndiyo. Sikiliza kilichotokea. Yule mtu aliyepagawa na pepo akafanyaje?
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sikia. Jamaa huyu mwenye pepo, kwa sababu watu hawa walikuwa hawana Yesu ndani yake, akawarukia. Tena Biblia ya Kiswahili inasema wawili, lakini kuna ukifuatilia vizuri utaona kwamba ni wote walirukiwa, ila kuna neno ambalo watafsiri fulani liliwachanganya kidogo hapo. Kwa hiyo wakarukiwa, wakapigwa, wakapigwa kweli kweli.
hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Yaani walichezea kichapo. Hivi nikisema kuchezea kichapo mnanielewa? Sasa ninajaribu kuvuta picha. Unajua mzee Kizombe, wakati nalisoma hili nikavuta picha nikasema huyu jamaa alikuwa anawapigaje wote saba. Ina maana alikuwa anaruka papu huko Mmoja huku. Yaani hata sielewi pepo sijui lilikuwaje likawapiga mle ndani. Hey. Anasema wakatoka mbio wakiwa uchi. Unajua hakuna kitu kigumu watu kupigana mpaka kuvuana nguo. Tuongee tu ukweli. Yaani mzee, watu wakipigana mtu ataona namna fulani, lakini sio kushika nguo yake. Na hata akapigwa akavuliwa nguo kutoka mle ndani ni ngumu. Maana anasema sasa hapa nitapitaje mtaani? Lakini hawa jamaa walikubali watoke uchi. Mzee Morris, hawa jamaa hawa wakatoka nje wakiwa uchi, alafu sio uchi tu, wamejeruhiwa, wana vidonda, wana makovu, wanakimbia. Sijajua wote kama walitokea mlango mmoja, nadhani walitafuta njia ya ziada. Ngoja niwaambie hivi, unapopigana vita yoyote ile, kama hupigani ukiwa na Yesu, vita hiyo utashindwa. Haleluya. Unapopambana na maisha yako, pambana huku ukitembea na Yesu. Isifike wakati ukasema sasa kwa hili hapana, ili ngoja kwanza nifanye mwenyewe, utadhalilika. Na wakati mwingine tumedhalilika kwa sababu tumemwacha Yesu mahali fulani, tumetembea wenyewe. Usimwache Yesu katika maisha yako pale kazini. Isifike wakati ukaona una uwezo wa kufanya mwenyewe. Mtukuze Mungu kila mahali. Katika mipango yako sema Mungu wa kwanza. Unapopanga program zako sema hiki ni cha Mungu, hiki ni cha kwangu. Vinginevyo vita ya maisha ukasema eti ninapambana mwenyewe, kwa hiyo kila fedha na kila kitu ninakiwekeza kwenye maisha, ni kupigana vita bila Yesu. Na usidhani ya kwamba utapigana utashinda. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fungu linalofuata anasemaje?
17.
Ndiyo.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso.
Ndiyo.
Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Ehe. Sasa hebu niwaambie, hawa watu walikwenda kule wakataka kutoa pepo kwa jina la Yesu, Yesu ambaye hawakuwa naye, na wakapigwa vibaya mno, wakakimbia. Lakini Biblia inasema habari hii iliposikiwa na watu, wakawa na hofu na wakamtukuza Mungu na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Hivi unadhani kuna uhusiano fulani hapo? Si walikwenda ili kumtukuza Yesu? Walienda pale kumwambia yule pepo kwa jina la Yesu, si ndio hivyo? Lakini hawakupigwa, wakapigwa. Lakini wanarudi mtaani, tunaambiwa jina la Yesu linatukuzwa. Kwa nini wakati hapa ilionekana ni kama wanaaibika sasa? Hivi mnanielewa ninachokimaanisha? Kama unanielewa punga mkono. Kama hujaelewa hapo nyoosha pia mkono, punga mkono tu. Haleluya. Yupo mmoja hapa. Ni kwamba walikwenda pale wakienda kumtukuza Mungu, wakiwa wanasema tunakwenda kufanya miujiza hii kwa jina la Yesu. Na wakafika pale. Yaweza kuwa hata watu nje walikuwa wanawasikiliza wanasema kwa jina la Yesu, yule wa Paulo kwa jina la Yesu, lakini wakapigwa na wakakimbia. Lakini habari hiyo iliposikiwa, Biblia inasema watu waliogopa na wakamtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa ukifuatilia vizuri utaona kwamba ingawa walitoka kule wakiwa wamedhalilishwa namna ile, lakini walichokipata kiliwapa fundisho, wakawaambia watu, jamani, jina la Yesu sio la kuchezea.
Hivi sijui mnanielewa vizuri. Wakawaambia, jamani, chezeeni vitu vyote, lakini jina hili liacheni. Unajua, walipokuwa wanatafakari jinsi walivyoingia wenyewe kwenye mtego, lakini hata namna ambavyo walitoka walishangaa wametokaje. Maana pepo alitaka kabisa kuangamiza na kuwamaliza, lakini neema ya Mungu bado ilikuwepo na wakatoka, japokuwa walidhalilika na waliumia, lakini waliondoka, maumivu yao hawakujali, lakini wakapeleka habari njema. Wakawaambia, sikilizeni, sisi tulijichanganya na tumechezea kichapo, nyinyi msijichanganye tena. Haleluya. Unajua hata kwenye shida kanuni iko hivi ya kiroho. Hata unapopitia changamoto na magumu, kumbuka hata yale madogo ambayo Mungu anakufanyia. Yaani yale ambayo unahisi ni madogo. Maana walidhalilishwa, lakini walikumbuka kwamba tulitokaje pale ndani, tulitokaje kwa pepo mwenye kiburi, tulitokaje kwa pepo anayeangamiza. Wakasema ni mkono wa Mungu tu peke yake ndio ambao umetutoa katika hatari ile ya kifo. Watu wengine wanapopitia katika kipindi kigumu cha kudhalilika, wanapopitia kipindi kigumu cha manyanyaso, wanapopitia kipindi kigumu cha namna yoyote, wanashindwa kukumbuka yale Mungu aliyowafanyia ambayo wakati fulani tunayaona kama madogo. Hawa watu walitoka, lakini walimtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini jambo hili linanifundisha kwamba ipo rehema ya Mungu nyingi sana katika maisha yetu. Neema ya Mungu ipo katika maisha yetu. Yaweza kuwa kuna wakati fulani ulitembea katika maisha yako bila kuwa na huyu Yesu, ikakufanya umepata matatizo fulani, hata umedhalilika, hata unaonekana hufai, hata unaonekana usiyestahili, hata unaonekana uliye na changamoto, hata mwenyewe unajiona ya kwamba ni mdhambi usiyestahili, hata unapojitazama unaona hufai kabisa. Lakini sikiliza, hata kama umeingia mwenyewe kwenye hilo tatizo na kwa maamuzi yako, pale tu unapoamua kurudi kwa Mungu, Mungu yupo tayari kukutoa. Hata kama hao waliingia wenyewe kwa mapenzi yao, lakini Mungu aliweza kuwatoa na kuwafanikisha. Ipo shida gani na changamoto gani katika maisha yako mchana wa leo ambayo yaweza kuwa imekugharikisha kwa muda mrefu? Yaweza kuwa ni magonjwa fulani ambayo unapoyatafakari unaona kabisa ni wewe mwenyewe ulisababisha hilo tatizo. Unapotafakari mahusiano yako na familia, unaona kabisa ni wewe mwenyewe ndiye ambaye umefanya familia yako sasa msiwe na furaha na amani katika nyumba yenu. Unapotazama biashara yako ambayo wakati fulani ulijiingiza katika shida fulani na hali fulani, na sasa zimekufanya uwe katika kifungo, unahisi kama shetani anakupiga, unahisi kama shetani anakudhalilisha, maana hata watu wanakusema vibaya, maana hata wewe mwenyewe unajiona kama hustahili. Ninawaambia katika mchana wa leo ya kwamba upo mkono mkubwa wa Mungu unaoweza kukutoa. Kama uliweza kuwatoa wana wa Skewa ambao wenyewe kwa mapenzi yao waliamua kuingia kwenye tatizo, lakini Mungu aliwatoa. Unadhani ni tatizo gani ambalo uko nalo likaweza kumshinda Mungu? Hakuna jambo ambalo unaweza ukaliingia ukawa na changamoto fulani ambayo Mungu hawezi kukutoa kwayo. Nakumbuka kisa kimoja nilisimuliwa na rafiki yangu ambaye naye pia alisoma pale Bugema. Huyu jamaa, unajua chuo kile cha Bugema kinatoa watu kutoka sehemu mbalimbali katika taifa, katika bara hili la Afrika. Wengine ni wa South Africa wako pale, watu wa maeneo tofauti tofauti, nchi mbalimbali wako pale. Sasa huyu jamaa alikuwa anatoka kwao South Africa anakuja Bugema, na alikuwa anatumia tu usafiri wa kawaida, usafiri wa basi. Na alipokuwa yupo safarini, akasema ya kwamba kuna mama mmoja katika safari ile, akawa anawaambia alihisi tumbo linamsumbua sana.
Alipohisi ya kwamba tumbo linamsumbua, akamwambia kondakta ya kwamba mwambie dereva asimame ili kusudi niweze kwenda mahali. Na kondakta alipolifikisha kwa dereva, dereva akamwambia ni kweli kabisa mama linamsumbua tumbo, lakini hebu asubiri tu tufike mahali fulani. Maana pia kuna sheria ya magari haya makubwa ya kwamba hatuwezi kusimama simama tu njiani, tuna vituo vyetu maalum, asubiri hivyo. Safari inaendelea, safari inaendelea, mama anaendelea kulalamika, anasema wanangu, kwa nini msinihurumie? Safari imeendelea hivyo. Mama alipoona ya kwamba hali yake imekuwa ni mbaya, tumbo linasokota sana, akaenda kwa dereva akamwambia, akaendelea kuzungumza naye. Kukawa ni kama kuna mgogoro kati ya dereva na huyu mama, maana mama anasema simamisha gari niende mahali fulani, na dereva anasema ni kweli ninatamani nikusaidie, lakini siwezi kusimamisha hapa, nasubiri nifike maeneo fulani. Kwa hiyo mgogoro huu uliendelea na watu wanashindwa kuchangia kwa sababu mama yuko sahihi, lakini pia na dereva yuko sahihi. Lakini alipofika maeneo fulani, dereva akaliweka gari mahali fulani, watu wote wakaambiwa waende mahali. Yule mama akaingia kwenye uwani sehemu fulani hapo, basi wakawa wanamsubiri. Wengine wakawa wameshamaliza tayari, wamerudi kwenye gari, wanamsubiri yule mama. Dakika 15 zikapita, watu wakasema nenda kamfuate yule mama. Mama kondakta akasema si unajua kwamba mama alilalamika sana, kwa nini tu tusisubiri kidogo? Maana kwa jinsi alivyolalamika muda mrefu tutakuwa hatujamtendea haki, hebu tumwache kidogo. Dakika 20 zikapita, 25. Anasema vipi, si uende ukamwangalia yule mama? Hawa abiria wengine wanasema mama alilalamika kwa muda mrefu, hebu tusubiri hata dakika 2 tusubiri. Wamekaa hapo wanasubiri, nusu saa imepita, dakika 40, 45. Wanapojaribu kutafakari inakuwaje kuwaje, lisaa lizima limepita, mama yuko uwani hajatoka. Wakasema sasa, kila mmoja hofu ikamuingia. Akamwambia sasa, mtu wa Mungu, nenda kaangalie nini kinaendelea. Yaweza kuwa mama amepata tatizo na changamoto hapa hatujui. Yule kondakta akafika pale akiwa na hofu, maana hajui ni nini kimetokea humu ndani. Akagonga, akasema mama, kaita kama mara mbili hivi. Mara ya tatu mama akaitika. Akasema naam, be mwanangu. Akasema mama, kumbe bado upo, tunakusubiri, kwa hiyo harakisha tu ili kusudi basi tuendelee na safari. Akasema mwanangu, usiwe na shida kabisa, mimi nilishamaliza muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini hapa kuna changamoto imenikuta. Akasema hebu njoo. Akafika pale, akakuta pale ile nani na uchafu uko pale. Akasema shida ni kwamba vitu vyangu, pasipoti zangu za kusafiria na kila kitu zimeanguka, ziko hapo chini, ziko kwenye huo uchafu. Akamwambia sasa mama, si uzitoe tu kama ni hivyo? Akasema kwa kweli nimejaribu ila siwezi. Kila ninapotamani nitoe hivi, kwa kweli ninaona ni uchafu, nimeshindwa kabisa. Mama, si uvitoe tuendelee na safari. Anasema kwa kweli nimelitafakari muda wote niliokuwa hapa mpaka sasa hivi, lakini nimeshindwa kuingiza mkono na kutoa kwenye huo uchafu. Jamaa akajaribu kumtia moyo, sasa mama, anasema kwa kweli kila nitatapika hapa. Anasema lakini mama, vyote ni vya kwako. Akasema hapana. Ndipo kondakta akaingiza mkono wake, akatafuta, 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 akavitoa kimoja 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 mpaka akavimaliza na akaviosha vizuri. Safari ikaendelea. Maana yake ni nini? Ninapotafakari kisa hiki, ninaona kisa kikubwa pia cha upendo wa Mungu. Kuna mahali yaweza kuwa wewe mwenyewe umeingia kwenye shida na unashindwa kujitoa. Yaweza kuwa umeingia kwenye madeni makubwa Na unashindwa namna gani nitajitoa. Yaweza kuwa kwa mwenendo wako mbaya una magonjwa magumu ambayo hata wakati fulani wengine hawajui, na unashindwa namna gani nitajitoa. Yaweza kuwa ujifungamanisha na nguvu za giza na sasa hivi zinakusumbua, hujui ni namna gani utazitoa. Yaweza kuwa una hali fulani mbaya ya kiroho ambayo unatamani ukue kiroho, lakini unashindwa. Yaweza kuwa umejiingiza kwenye mahusiano fulani ambayo unaona kabisa hayana mahali popote patakapofika, na unashindwa kujitoa ingawa unatamani. Yaweza kuwa uliilealea dhambi fulani kwa muda mrefu na sasa inakufanya usiwe na amani na unatamani kuiacha, lakini unashindwa. Kila unapotamani kupambana uiache, unajikuta umerudia tena. Hata unaposema ngoja nifunge, unafunga, lakini ile unafungua tu nayo inafungua inarudi. Mchana huu wa leo, Mungu anao uwezo wa kukutoa katika hali ulio nayo. Haijalishi umetanga mbali kiasi gani, haijalishi ni namna gani unajiona hufai, haijalishi umeingia katika dimbwi gani, lakini Mungu anao uwezo mkubwa wa kutoa uchafu uliousababisha mwenyewe na kukuweka tena na kukufanya kuwa mshindi. Haleluya! Natamani tufanye maombi katika wakati huu ninapotamani tumalize somo hili. Kama unahisi Bwana anakugusa katika maisha yako, kwa nini usisimame na mimi tunapoimba wimbo huu namba 190, raha yangu yote Bwana, raha yangu yote Bwana, ibavuni mwa. Raha yetu pekee ipo katika mbavu za Mungu wetu.
Sina haja
Hakuna unachohitaji haja nyingine
ila
ila ni kifo cha Yesu peke yake. Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi zio.
ondoe,
Yesu anao uwezo wa kuondoa dhambi zako.
nioshe niwe wako nawe uwe wangu,
Mwambie Yesu mchana wa leo akuoshe uwe wake. Ni jambo gani unatamani Yesu aoshe katika maisha yako? Yupo tayari kukuosha uwe wake.
nioshe damuni mwako niwe fungu
Damu yake inayoweza kutakasa mchana wa leo anatamani kukutakasa. Langu nioshe.
nioshe si miguu tu, osha
Mwambie Yesu asikuoshe miguu tu, aoshe kila mahali katika maisha yako,
nyayo hata kinywa changu juu na ndani
mwili wako na kila mahali, lakini zaidi sana na ndani ya moyo wako. Ni ya moyo. Tunapoimba beti la mwisho,
na
tafakari ndani ya moyo wako.
farada nifanyapo
Unatamani Mungu afanye nini katika maisha yako? Kama aliweza kuwaondoa wana wa Skewa, atashindwa nini katika maisha yako?
hata
Fungua moyo wako ili Bwana afanye jambo katika maisha yako. Nikuone Mwokozi. Sitaitisha wito wa kuja hapa mbele, lakini katika moyo wako tafakari. Ikiwa unahitaji Bwana afanye jambo fulani katika maisha yako, jinyenyekeze na amini ya kwamba Mungu atafanya. Hata katika hilo gumu unaloliona haiwezekani, Mungu anao uwezo wa kutokeza njia katika hilo.
Usidhani ya kwamba unahitaji imani kubwa sana ili Bwana afanye. Imani ulio nayo yatosha Mungu kukutendea. Napomwalika Pastor Lizombe aje kutuweka wakfu katika mchana huu wa leo tunapohitimisha ibada hii ya mchana. Karibu Pastor.
Basi kwa heshima tutamheshimu Mungu kwa kupiga magoti. Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, sifa, heshima na utukufu ni vyako pekee, sasa na hata milele. Asante kwa ujumbe wa mchana huu. Mioyo yetu imeguswa sana. Uso wako wa upendo tumeuona, tumevutwa kwa kamba zako za upendo. Neema yako itufunike tangu sasa Bwana. Tumetambua kushindwa kwetu, kwamba kwa nguvu na uweza na mipango na fikra tumeshindwa, lakini Yesu tunakuhitaji sasa. Wewe uko tayari kuokoa, tuokoe siku hii ya leo. Tumetambua mapungufu yetu, tumefanya mambo kwa kujiamini sana, wakati Kristo tumekuacha mbali. Haiwezi kuwa na msaada wowote. Tusaidie Bwana. Wale waliofanya maombi ya kuombea watu wenye pepo wakiwa hawana Kristo ni kama sisi leo, e Bwana. Tumefanya majukumu mengi ya kiroho tukiamini kwamba tunafanya kwa jina lako, lakini kumbe tumefanya watupu bila Kristo. Tuhurumie mchana huu. Tusaidie Bwana kufanya maagano mapya tena, kwamba tangu sasa kila mmoja aamue kwamba Kristo uwe ndani ya maisha yake. Bila wewe tutashindwa, lakini Yesu ukiwa nasi tutatoka kwa ushindi. Neno lako la mchana huu litufanye kuanza mianzo mipya. Tutie nguvu Bwana, ongeza imani yetu. Kila mmoja aliyesikia ujumbe huu uwe ni ujumbe wa kututia nguvu mpya tena. Tuanze hatua mpya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana tembea nasi, Bwana tembea nasi, tuongoze, tawala ndani yetu, shikilia maisha yetu, maana tumeomba kwa imani katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Bwana atubariki.